Yes, mtazamaji wa Gospel TV, hii ni exclusive interview na mimi ni Sam Mbezi. So amazing, niko hapa kupa mahojiano maalum kabisa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, si mwingine anaitwa Bruno Kayenzi. Tuko hapa kufahamu historia yake fupi ya muziki, lakini pia na maendeleo yake ya huduma yake ya uimbaji hapa Tanzania. Bruno Kayenzi, karibu sana Gospel TV.
Amen. Nashukuru.
Ya, kwa mtazamaji ambaye mara yake ya kwanza kuona, embu jitambulishe kabisa.
Mtazamaji, mimi naitwa Bruno Kayenzi, unaweza ukaniita Mr. Potelea Mbali, jina ambalo nimebatizwa kutokana na wimbo wa Potelea Mbali. Namshukuru Mungu ninaendelea vizuri na nimefurahi siku ya leo kuongea na wewe upate kusikia mawili matatu kutoka kwenye Gospel Media TV.
Yeah, okay, kwa hiyo wimbo wako wa album Potelea Mbali, na wewe umeamua kujibatiza jina la Mr.
Yeah.
Potelea Mbali.
Sio mimi nimejibatiza, ilitokana na watangazaji, yani akisikiliza akiingia kwenye kipindi anasema ni wakati namleta Mr. Potelea Mbali, jina likachukua nafasi ndio watu wananiita Mr. Potelea Mbali.
Mr. Potelea Mbali.
Yeah.
Ya, hebu tupe historia kidogo ya Potelea Mbali. Kwa nini uliamua kutunga wa wimbo? Na ndio wimbo ambao umebeba albamu yako.
Ya pili, ya albamu yangu ya pili.
Unaozito albamu yako ya pili.
Yeah.
Okay. Imekuwaje mpaka ukaamua kutunga wimbo Potelea Mbali?
Potelea Mbali ni wimbo ambao ulikuja na ni wimbo ambao unabeba mazingira halisi ya mtu akiokoka, anakutana na changamoto nyingi za kusema hana akili, amekuwa mshamba, amepoteza mwelekeo na vitu kama hivyo. Na mimi nilivyookoka nilikutana na vitu kama hivyo. Unakutana na vijana wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Kijana mmoja akaniambia, nakupa miaka yako mitatu tu, utakuwa kuwa mtu ambaye hana akili kabisa, kwa sababu walokole tunavyowaona hawajielewi, hawajitambui, na wewe ndiko unakoelekea unapotea moja kwa moja.
Okay.
Nikasema haina shida. Sasa katika kutafakari tafakari na mengine ambao nakutana nao wengine, ndipo likaja jina la Potelea Mbali kichwani.
Ndio kasema Potelea Mbali kwamba acha nione yani potelea mbali.
Haijalishi kwa sababu unaendelea mbele na Mungu na nafurahia maisha ya wokovu.
Sawa sawa.
Potelea Mbali, jeshi watasema nini?
Sawa. Share na sisi experience kidogo ya kuokoka mpaka hapo ulipofika. Una muda gani toka uokoke?
Nina miaka mitatu, nimeokoka 2013.
2013, kwa hiyo miaka mitatu.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaokoka? Hebu tupe kidogo ushuhuda. Ulikuwa ni mtu aina gani, then nini kikatokea mpaka ukaamua kuokoka?
Kama vijana wengine ambao wanapitia maisha ya aina mbalimbali, hata mimi nimepitia maisha ya aina mbalimbali. Nimekuwa na makundi mbalimbali. Nimewahi kuwa na kundi linaloitwa Majamaa Fulani, nimewahi kuwa na kundi linaloitwa Nanjilinje Sanaa Group. Huko ndiko ambao nilikutana na vijana wengi na nikajikuta naishi na maisha mengine ambayo sikutarajia kama nitakuja kuishi. Nimevuta bange, nilijifunza muziki wa kuimba Bongo Flava na nikafanya na hilo kundi langu la Majamaa Fulani. Na huko ambako ndiko ambako nilianzia kuvuta bange. Kwa hiyo nilikuwa mlevi pia, nimeenda kwenye kumbi za starehe kama wanavyoenda vijana wengine hata leo. Lakini siku isiyokuwa na jina, mimi nilijikuta tu na tafakari, hivi siku nikifa mimi naenda wapi? Hii ilitokea baada ya kusikia taarifa za kijana mwenzangu fulani amefariki, afu ni kijana mdogo. Nikasema hivi hata mimi inawezekana nikafariki. Na kama nikifariki, kama tunazungumza habari za Mungu, basi Mungu yupo. Na kama Mungu yupo, basi jehanamu ya moto ipo na uzima milele upo. Mimi nitaenda wapi? Kwa hiyo nikajikuta tu nasukuma nifunge, maana kufunga kwangu niwe na maombi mawili tu, nimwambie Mungu Mungu anionyeshe Mungu wa kweli ni yupi, lakini wapi pia nikaabudu. Kwa sababu mimi nilifika kipindi siamini kanisa hata moja, naona yote yamepotea tu.
Hapo ulikojokoka, yani hapo dhamiri tu inakushuhudia ndani yako.
Sijaokoka. Yeah, sijaokoka. Yeah.
Ikawaje?
Kwa hiyo baada mfungo wangu uliishia siku ya Jumamosi, na hiyo siku ya Jumamosi niliokoka kupitia redio. Nilikuwa ofisini kwangu kipindi hicho, nilikuwa na duka langu maeneo ya Mbagala Kizuiani. Nikafungulia redio hapo, alikuwa anahubiri mchungaji mmoja anaitwa Huruma Nkone. Sijui kweli ilikuwaje mpaka nikafungulia nikamkuta anahubiri.
Yeah.
Alivyohubiri nilikuta kama alikuwa ananihubiria mimi siku hiyo. Kwa hiyo
Okay.
alivyosema anataka kuokoka mwisho wa mahubiri yake, na mimi nikazunguka kwenye kabati langu pale dukani, nikanyosha mikono, nikafuatisha yale maneno ambayo alikuwa anaongea, nikaokoka.
Yeah.
Alafu Jumapili yake nikaanza kutafuta sasa kanisa. Asubuhi sana niliondoka saa 12 nyumbani, nimeazima Biblia kwa rafiki yangu fulani. Nikaenda kanisa la kwanza nikuta limefungwa, sitataja jina, lakini kipindi hicho pale ambapo nilishuka alikuwa afanye ibada, wanafanya mwenge huko kwa askofu wao. Sasa nikatoka pale nikaenda nikauliza barabarani, wakasema kuna kanisa nyingine liko mbele maana linaitwa kanisa kubwa jipya. Nikaenda hapo nikakuta bado ibada haijaanza, ilikuwa ni asubuhi sana, lakini wakanipa matumaini kwamba mpaka saa 3 watu watakuwa wameshaanza kuingia. Nikazunguka zunguka, baadaye ile mida ilipofika nikaingia pale.
Nikashiriki na wale ibada, akahubiri tena mchungaji siku ile pale, nikaona kumbe mimi redioni sikuokoka. Maana mahubiri aliyoingia pale niona kama kwamba mimi kwa alivyosema nataka kuokoka, mimi nikatoka mbele.
Ukatoka tena, yeah.
Na kipindi hicho nakuta niko na nywele zangu, kwa sababu kipindi hicho Bongo Flava tunakuwa napenda kufuga nywele.
Yeah. Afro zile.
Niko na nywele zangu vile sichani, lakini sikuona aibu siku hiyo, mimi nikatoka mbele nikaokoka. Mpaka hivi leo naendelea na wokovu, niko pale kanisani kwetu BCC Maji Meupe kwa askofu wangu Michael Peter Imani.
Yeah.
Namshukuru Mungu, amekuwa baraka kwangu, ananilea vizuri, nimepata wamama ambao wananishauri na wamekuwa wakinisaidia katika changamoto mbalimbali ambazo nakutana nazo kama kijana ukiwa ndani ya wokovu. Yeah.
Tupe experience kidogo baada, unajua mtu mwingine wanasemaga wanakuwa kwa msisimko baada ya kusikia tu neno unaweza ukapata msisimko ghafla ukafanya chochote, lakini tuambie experience bado baada ya kuokoka pale na ulivyorudi nyumbani maisha yako yakawaje? Yani siku ile ile umeokoka pale, unaporudi nyumbani kule maisha yako yakaendelea vipi?
Kwanza kikubwa nilijikuta kama kuna kitu nilikuwa nimekibeba alafu nimekitua.
Yeah.
Nimekuwa mwepesi fulani hivi. Sasa nimerudi nyumbani wiki ya kwanza nikaenda tena kanisani, ukawa kuna wametukabidhi kwa walimu fulani wanatufundisha mafundisho ya kulia wokovu. Changamoto nilikuja kuipata siku anasema anataka kwenda kutubatiza. Kwa sababu yule aliokuwa anataka kwenda kutubatiza alihubiri tena masomo, ni alikuwa kipindi hicho, saizi ameshakuwa mchungaji, anaitwa mchungaji Abela, kipindi hicho alikuwa ni mchungaji mwanafunzi. Alihubiri somo ambalo lilifanya nione kumbe mimi naingia kwenye kitu ambacho ni kigumu sikiwezi, kwa sababu alihubiri yani kama nitaenda kubatiza huko karudi ukapigiwa simu na demu wako kaenda, yani mimi nilienda kuloweka tu kwenye maji, hamna chochote ulichofanya. Kama nitaenda huko kaja ukapigiwa na masela zako karudi huko, yani mimi nilienda kuloweka tu, kwa umepoteza muda tu. Sasa mimi nikatafuta nikasema hamna mtu anaweza akaweza hiki kitu kweli.
Kuona wokovu mgumu yani.
Lakini sasa nikasema nikasikia ndani yangu wewe nenda tu, nikasema mimi nitaenda tu. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikaenda nikabatizwa, na nilivyotoka tu mimi nimefika nyumbani, kitu cha kwanza nikachukua simu yangu nikamtumia girlfriend wangu, nikamwambia kuanzia mimi na wewe kuanzia leo basi, kwa sababu mimi nimeokoka na siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke. Kinyume na hapo labda nipeleke kwenu nitambulishe, labda nikuoe, lakini zaidi ya hapo mimi sina mahusiano na wewe tena kuanzia leo.
I say. Baada ya kutuma message.
Alichonijibu yeye, walokole unajua akishaokoka wanakuwa na mademu zao wanakabidhiana huko na makanisani kwao, kwa hiyo na wewe naona umeshapata wa kwako sasa basi. Na mimi nikasema potelea mbali, haijalishi tena. Kwa nikaendelea sasa, nikakuta ile unajua kadri siku zilivyo zinazidi kwenda, nikirudi nyumbani nilikuwa na maumivu yale, mara umempigia simu girlfriend wako hajapokea, mara sijui amekukatia simu, mara yani unaumia kana kwamba umeibiwa au umeua. Baada ile amani, yani nikirudi nyumbani nalala nasikia furaha. Nikaona kumbe maisha ya wokovu ni raha sana, kwa sababu sina stress ambazo zinaniumiza moyo sana. Unajua kuna kitu kinaumiza kama mahusiano.
Yeah, sure.
Sasa mimi nilivyokuja kuokoka, kwa hiyo nikuta na fly na namshukuru Mungu mpaka hivi leo. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwangu. Kama kijana unakutana na changamoto. Yaani kama zamani ulikuwa na changamoto ya kutafuta mwanamke umpati kwa sababu labda huna pesa, kipindi ambacho niko nacho ni wanawake wanaweza kataka kutafuta wao. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni kwamba unashindaje kwenye haya majaribu ya namna hii, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana kipindi toka nimekuwa mpaka hivi leo nimekuwa nashinda majaribu ya namna hiyo na nasonga mbele, namshukuru Mungu.
Yeah. Sure. Sawa sawa. Embu share na sisi pito gani ambalo umeshawahi kupitia baada ya kuokoka ukasema da, mi yani kama hivi naweza nikarudi tena kwenye maisha yangu ya zamani.
Niseme sijawahi kufikiria kwamba nitarudi, ila nimewahi kukutana na changamoto kwenye huduma, nikawa napata wazo kana kwamba niache hii huduma.
Okay.
Wakati nimetoa albamu yangu ya kwanza kwa Yesu Kuna Raha, waliinuka watu ambao walisema Bruno tunakusupport. Wakaahidi pesa nyingi sana. Na mimi kwa kuwaza kwangu nikasema hizi hakika wakinipa hiyo ahadi ambayo ametoa nitafika lengo fulani, nitafanya promotion redioni, nitafanya video za album zinazofuata, nitarekodi nyimbo nyingine katika studio kubwa. Sasa wale watu wakawa waliniahidi ahadi ambazo hazikutimia, sijui niseme ni ahadi hewa. Kwa hiyo ikanivunja moyo, nikasema huduma kama ni hivi afu ndo wapendwa ambao unawategemea watakusupport ni heri labda kwa hiyo nikapunguza hata speed ya kwenda kufanya huduma kwenye makanisa mbalimbali, nikawa nipo tu.
Yeah.
Lakini siku moja sio na jina, nikasikia ndani yangu kitu natafakari kwamba yani hao watu na hili tamasha ambalo nimelifanya, kuna mlango ambao nataka kusambaratisha huduma yangu na utumishi wangu.
Yeah, sure.
Kwa nikajikuta naingia kwenye maombi kumtafuta Mungu kwa siku tatu hivi, nikamwambia Mungu anijaze nguvu ili niendelee kusonga mbele. Na Mungu akawa mwaminifu na akasema na mimi kwamba ukisurutisha nafsi yako ikaambatana na mimi nitakuheshimisha. Kwa toka siku hiyo sikuendelea kurudi nyuma, wala sikuacha, nilikaacha na kuwaombea wale watu ambao waliniahidi kwamba nipe pesa. Kwa changamoto ambazo nimekutana nazo Sijawahi kutana na changamoto ambayo nikawaza kwamba nitaacha wokovu.
Okay, sawa sawa.
Ya, hata nikutana na changamoto iliyokuwa kubwa kiasi gani, haijawahi kulingana na kule ambako nilitoka. Nilikuwa navuta bange, nilikuwa nishakuwa kijana muuni. Ukiniona hivi nilivyo leo, miaka michache iliyopita ukinikuta Bruno nasuka nywele navaa vipuli, sikuwa hivi ambavyo nilipo leo. Kwa hiyo nikivuta picha na kule niliko na nilipo sasa, sijawahi kupata wazo la kusema nitarudi nyuma.
Sawa sawa. Bruno, umeniambia hii ni albamu yako ya pili, sawa.
Yeah.
Tuelezee kuhusu albamu yako ya kwanza.
Albamu yangu ya kwanza ambayo inaitwa Kwa Yesu Kuna Raha, namshukuru Mungu ilinitambulisha vizuri. Ndio albamu ambayo imefanya hata nilivyokuja na albamu yangu ya pili ya Potelea Mbali ipokelewe vizuri, kwamba wapo ambao walinipokea vizuri kwenye albamu ya kwanza Kwa Yesu Kuna Raha.
Yeah.
Ya, unajua wimbo wa kwanza tu nimeufanya na nilikuwa natembea na wimbo mmoja huo, lakini nikisimama kwenye madhabahu unakuta watu wanasimama, wananitia moyo, wananibariki, na ndio nilikuwa nimeokoka okoka. Kwa hiyo ilinifanya niendelee kufurahia wokovu na ilifanya nimesapotiwa mpaka nikabahatika na kufungua studio na rafiki yangu inaitwa Paradise Studio.
Yeah, sure. Okay. Okay.
Kwa hiyo ilinisupport kwa kiasi fulani na ikabadilisha mazingira hata ya maisha yangu, nikawa na watu wengi ambao wanatambua Bruno yupo.
Mwaka gani ulitoa albamu yako?
Hiyo albamu yangu ni miaka miwili iliyopita.
Miaka miwili iliyopita.
Yaani baada ya wokovu sikufunga hata mwaka 2013 tufanye mwishoni ndo nikaitoa hiyo album kuelekea 2014.
2013 2010. Yeah. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo hii albamu yako ya pili.
Ya pili.
Okay, tuongelee albamu yako ya pili sasa hivi imefikia wapi?
Albamu yangu ya pili ya Potelea Mbali, ashukuriwe Mungu kwamba imewafikia watu wengi sana kupitia mitandao, imefikia watu wengi sana kupitia redio. Na inapatikana kwa mfumo wa audio kwa sababu nimeizindua mwezi wa 8 wa 9 kama sikosei. Nimefanya matamasha mawili. Tamasha la kwanza ilikuwa la kuitambulisha album, nilifanya siku ya Jumanne, na tamasha jingine nilifanya la kuiweka wakfu rasmi ambayo ilifanyika BCC Maji Meupe, na maelfu ya watu walikuja wakanipokea vizuri sana. Na sasa nipo kwenye maandalizi ya kufanya video kwa ajili ya, na naamini Mungu wa mwaka huu kabla hujakamilika nitakuwa nimefikia hatua za mwisho kukamilisha albamu hili.
Okay, video.
Wakati mwaka 2017 unaanza, basi tuanze upya na albamu ya Potelea Mbali video.
Okay, sawa, bado haijaingia sokoni.
Audio imeingia sokoni nikiwa naisambaza mimi mwenyewe kwa kushirikiana na watu wauzaji mbalimbali wa CD.
Okay.
Na inapatikana kwangu mwenyewe, mtu akihitaji albamu ananipigia simu inapatikana, lakini video naamini itapata msambazaji kwa sababu wasambazaji wengi sasa hivi wanahitaji wapate video.
Okay, video. Kwa hiyo video ndio utapewa kwa msambazaji.
Ya msambazaji naamini atachukua video na naamini itawafikia watu wengi sana. Watu wanapigia simu kutoka nchi za nje, Kenya, Uganda na marafiki mbalimbali ambako wa Tanzania lakini wanaishi za nje wanaisubiria kwa hamu sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuongelee malengo yako zaidi. Wewe kama Bruno Kayenzi una malengo gani katika huduma yako?
Kwanza malengo yangu mimi namba moja, sitaishia kuimba tu, nafikiria kuhubiri injili kwa njia ya viwango vingine kabisa, na naomba Mungu hilo litimie kwenye maisha yangu, na naamini ameweka mzigo huo kwangu kwamba sitaishia kuimba tu, nitafanya na kuhubiri, na nimehubiri mkutano mmoja toka nimeokoka. Kwa hiyo naamini na watu waliokoka. Kwa hiyo naamini nina kibali hicho ambacho Mungu amenipa, nitafanya hiyo kazi pia, lakini
Kwa ukiacha mwimbaji wewe, ukiacha kuimba wewe ni mhubiri.
ni mhubiri pia.
Una mpango wa kufungua kanisa au?
Hapana, hicho kitu hakipo ndani yangu, labda Mungu anisemeshe kwamba nitakuja kufungua kanisa, lakini mimi ni kuhubiri watu waokoke na watalelewa na wachungaji ambao Mungu amewapa. Lakini kama Mungu akisema fungua kanisa, nitafungua kanisa, sitakataa. Na mimi nipo kwa ajili ya kumtii Mungu ambaye ameniokoa. Malengo yangu mengine ni kwamba ninamwomba Mungu sana nifikie viwango vingine hata vya huduma yangu itambulike Tanzania na kuvuka mipaka ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na hata mataifa mengine ambao wajue kwamba Mungu aliweka kitu ndani yangu chenye uwezo wa kufariji, kuganga mioyo ya watu, kuokoa na kutia moyo. Mtu akisikia, mimi nimepata shuhuda nyingi za watu ambao wamesupport huduma yangu na wale ambao walisikia huduma yangu wakiwa wametendewa vitu vingi na Mungu. Kwa hiyo naamini kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ameweka ndani yangu ambacho mtu mwingine akisikia lazima afunguliwe kupitia hicho.
Okay, sawa sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba albamu yangu ya video ikikamilika nitakuwa na tour za kuzunguka Tanzania pamoja na kuvuka mipaka ya Tanzania na kufanya matamasha mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam na mikoa mingine kama Kahama, Kanda Ziwa, Nyanda za Juu Kusini ambako ndiko nimetokea Iringa. Yeah, nitafanya matamasha ambayo yatakuwa na lengo la kualika wengine kuja kwa Yesu, lakini nikutane na vijana wenzangu ambao wanahisi kuokoka ni ushamba ama wanahisi kuokoka ni kupotea, waone vile ambavyo unaweza kuwa umeokoka na maisha yanaendelea.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Okay, kwa msikilizaji ambaye anakutazama kumalizia, ungependa fahamu nini kingine kuhusiana na Bruno Kayenzi?
Yeah. Kitu ambacho napenda afahamu ni kwamba nampenda sana Yesu.
Napenda sana Yesu, lakini anaweza kunitafuta Facebook kwa kuandika Bruno Kayenzi.
Okay, sawa.
Unaweza ukanitafuta YouTube kwa kuandika Bruno Kayenzi. Unaweza ukanitafuta Instagram kwa kuandika Bruno Kayenzi. Lakini pia ninazo namba za simu. Namba yangu ya Tigo ni 0719 64 15 64, 0719 64 15 64. Lakini pia ipo namba ya Voda 0763 72 11 71, 0763 72 11 71. Namba hii pia unaweza ukanipata WhatsApp. Naweza nikakutumia hizo nyimbo na ukaendelea kubarikiwa na Mungu wangu atakuhudumia kwa namna tofauti.
Amen.
Yeah.
Amen, nikushukuru sana Bruno kwa muda wako.
Yeah. Na mimi niwashukuru kwa kuona inafaa hata nije nizungumze na Watanzania ambao wanafuatilia kazi ambazo mnazifanya, na naamini Mungu ataenda kufanya jambo jipya na tunakwenda kupiga hatua nyingine na Mungu atakwenda kuonekana.
Wewe ni mwimbaji wa muziki wa Injili, lakini pia umesema una malengo ya kuhubiri. Ukiacha na uimbaji, ni shughuli nyingine ambazo unazifanya?
Amina. Mimi niseme toka nimekuwa nimejitambua shughuli zangu nashughulika na sanaa. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapo kwanza Mungu amefanikisha nimefungua studio ambayo inaitwa Paradise Studio, inapatikana Mtoni Mtongani. Ni studio yangu ndogo ambayo nimeanzisha na naamini Mungu mwaminifu nitaendelea kuiboresha zaidi. Lakini ndio ambayo inafanya kazi zangu kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na producer wengine. Lakini ni na support pia na waimbaji wengine ambao wanakuja naanza kufanya kazi kwa bei isiyokuwa kubwa kwao ambao wanaweza kuimudu.
Kwa hiyo waimbaji wengine wanakaribishwa kufanya kazi.
Na lakini pia tunashauriana, wapo wengine ambao tunawatungia nyimbo pale, wapo wengine ambao tunawafundisha. Unajua mtu mwingine anakuwa hajatimia, hata mimi sijatimia vitu vingine, lakini kupitia producer ambao ananirekodi ananisimamia, tunaweza kuboresha kitu na tukatoka na kitu ambacho ni kizuri, mtu akikisikia anaona hakika kazi imefanyika na inaweza kufanya kitu kingine zaidi.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Kuna kingine ambacho ungependa mtazamaji afahamu?
Nafahamu tu kwamba ninapatikana BCC Maji Meupe. Ikiwa nabarikiwa na kazi zangu, basi nyuma yangu wako wachungaji Askofu Peter Michael Imani, Pearson Ndala na mchungaji Abela, lakini tunapatikana BCC Maji Meupe. Unaweza ukafika kwa kupanda gari linalofika Mbagala Maji Mbagala rangi tatu, unapanda gari linaloenda Chamazi, unashuka kanisa kubwa Maji Meupe. Njoo tuabudu pamoja, njoo tumtafute Mungu kwa pamoja, na Mungu ambaye tunamtumikia atafanya kitu kipya kwako, utabadilika na utakuwa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana bro.
Amen.
Pamoja sana.
Amen.